My people, welcome back to my YouTube channel. For those who subscribe in my channel, thanks so much. I cannot take us granted. God bless you. Oh. Yeah, leo kwa Director J kumechemuka ha. Kumechemuka je, we umeona? Kumechemuka huko kwa Director J. Ha. Rutu analia machozi. Hana watoto. Boniface analia machozi, ana pesa. Rutu amekula pesa sote. Hey. Boniface amekuja na vita, amechapa mama mkwe, anamuinua matako. Mama mkwe amevalia kaskati kadogo. Sasa hiyo ni aibu gani? Eh, mama mkwe anavalia kama msichana. Hey, Boniface matusi nayo. Hey, matusi anatusi mama mkwe nini? Wewe hauna bwana, wewe ni bure, kazi yako ni kusasa watoto. He, umekula pesa zangu zote. We Rutu utatoa pesa za Boniface wapi? 3.5 million. Boniface analia machozi, anasema atakwenda kwa serikali. So sasa hizo pesa zitarudi. Ruto anaambia Boniface hakuwa anatumia akili. Ruto alikuwa anatumia akili, alikuwa anamchuna pesa. Ruto amekula pesa zote. Ruto ameweka mpaka sijui yenye amesema rock book akabadilisha akaweka china yake. So vile nani alikuwa mrefi, Ruto akabadilisha ile nini ya rock book ikakuwa china yake. Sasa Boniface sahi analia, ana chochote na vile alikuwa anasema yeye ni mtu wa pesa, sasa analilia pesa eti 3.5 million amewarisa. Eti kuna msichana wa kina Rutu Boniface alitumia 300K thousand kumsomesha shule. So Boniface analia machozi, pesa zake zimeenda bure. Yaani ana invest kitu yenye hakuna, eh? Ana invest kwa familia yenye hakuna. Boniface sai ana regret, mbona akaingia mapenzi na Rutu? Boniface, hey, sai sasa ndio unastahili kujua bibi yako wa kwanza ndio bibi yako. Ukiona side is a stigma, anashikilia kuchune pesa na kumalize. Sai sasa hona unalia. Rutu pia analia, hana watoto, amepaki tu. Rutu ako hasara mara mingi sana. Rutu ana watoto, Rutu hana bwana, mahali penye alikuwa anapata pesa sasa zitapunguka. Sasa hiyo ni hasara gani? Na ukiangalia side ya mama yake, mama yani kwa kina Ruth wako na taraka au wako na taraka. Sasa mpaka Boniface ametusi mama Ruth, huyo sasa ni mother in law, anamtusi. Ana nyota ya ndoa, aende kwa Pastor Ezekiel ampe nyota, akipata bwana na mtoto wake atapata bwana. So Ruth hatapata bwana juu mama yake hana bwana, mama yake ni kusasa nje. Yaani Boniface anaambia mama yake maneno makali mazito mazito wa magumu haya. Yaani unaambiwa mpaka unasikia kweli. Mimi ningekuwa huyo mama sijui kama ningefanya nini. Na nguo zenye huyo mama anavalia, avarii nguo kama za mama mkwe, anavalia nguo za wasichana. Sasa wewe, nimeona Boniface kumfuruta tu hivi matako, macho unafuruta mama mkwe matako, anamfuruta matako, mapacha inaonekana ako uchi. Eh, karibu nione kitu mbaya, hata sitaki kutacha. Eh, kai sasa Rutu analia, Boniface analia, mama hii sasa dunia tutaenda wapi? Dunia kwisha, eh? Rutu utalia mpaka uchoke. Churi ulidarau Ayubu ya kutosa, sasa utalia ya kutosa, na natamani ulie kabisa, ujue chenye ulifanyia Ayubu juu si kitu kizuri. Ulifanyia Ayubu madarau ile mbaya sana, na vile ulitusi Ayubu ni masikini, hawezi kuwa bwana yako, utalia.